Angalia hiyo jezi yako, kifungua kama na barcode ya siri na kuskani, ukiskani inakuletea Diadora, kampuni ambayo ndio ambayo inazalisha jezi hizi chini ya kivuli cha mwekezaji Jeruti Investment Company Limited. Kwa ni rahisi. Kwa rai yangu kwa wanasimba na wanachama nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Kuna taarifa nimepata kutoka Musoma, Geita, Kigoma, Kahama, Mwanza kwamba jezi feki zimeshaingia. Zipuuzeni ili hawa ambao wametengeneza jezi feki wakose biashara ya kufanya, tuwe tumewatia hasara. Mkienda kununua jezi kuanzia sasa, skani barcode yako. Jezi na barcode ya kuskani iko kushoto kwako. Ukiskani ukiikuta ikakuletea hizo details za kampuni inayozalisha Diadora, hapo ndio unaweza kutoa hela yako shilingi 45,000 kununua. Otherwise kinyume na hapo ni fake. Hiyo ndio rai yangu. Tuisupport klabu yetu ambayo kwa sasa ipo nchini Botswana, imeenda kurusha karata ya kwanza kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone. Ni matumaini yangu kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu, dabi ya Kariakoo mmeiona juzi, wale wenzetu wale singekuwa papatu papatu pale wasingetufunga, lakini kwa sababu sheria 17 za mpira wa miguu hazikuzingatiwa na refari wa mchezo, labda kwa sababu ya masuala ya kibinadamu hatujui, makosa ya kibinadamu yakapelekea kutoa advantage kwa timu pinzani na hatimaye tukapoteza mchezo, lakini tulikuwa tumewashika kooni. Mimi nimeongea wachezaji watatu wa Yanga wameniambia, "Dokta, saizi mna timu, sisi wenyewe tuamini kama tumeshinda." Nimeongea nao, wanaambia, "Dokta, saizi mna timu, yaani siamini kama tumeshinda leo." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akisema mlikuwa bora sana, kuna kipindi kwa tamani mpira uishe, wananiambia mimi wachezaji wa Yanga. Maana yake timu yetu ilikuwa bora, na kweli mliokuwa uwanjani si mliona first half tumedominate mchezo mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ingawa alizotokea matatizo ya kibinadamu, tukanyimwa penalti mbili tatu, sawa, tumsamehe na ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisupport, na msimu huu nawaambia tutachukua ubingwa. Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kufeli. Tunafeli wapi? Yupo Crescentius Magori, hakuna asiyemjua profile yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi madababa kwenye soka. Tunafeli wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea.